Yaani kuna siku kuna mtoto alikuwa ananipiga darasani. Sijui ile ilikuwa ni malaika. Ile kitu tu anaweza kunipiga, babangu sijui alitokea wapi.
Du.
Akaja akaingia akakuta ananipiga yule mtoto.
Mtoto anakupiga.
Eh, yani nilikuwa ni mpole, hamna.
Yaani wewe unamzidi umri.
Yani tulikuwa darasa moja. Yaani nilikuwa mpole sana, mimi ndo nilikuwa kuibiwa. Yaani nikinunuliwa kitu kipya sirudi nacho. Hai, yes, hiyo hapana.
Yeah. Kwa hiyo maisha yako yakawa ndo hivyo, ni mtu wa kuonewa, kuibiwa na nini.
Yeah, yani mimi ni mpole hivyo naturally. Japo watu wengine wanasema nina hasira kutokana na namna unaona hivi vitundu, kuna vitundu ninavyo watu wanasemaga vina Yes, wanasema vinaashiria hasira, lakini mimi sioni.
Vitundu kwenye masikio kwa juu. Ndio.
Sioni kama nina hasira.
Hatari sana jamani, DOREEN TITO na vitundu. Mbona hujaweka heleni? Kwani hujawahi kufikiria kwamba hivi kwenye urembo wangu nikitia kieleni cha juu naweza nikatokelezea?
Sasa hapo unaweka wapi? Au utoboe hivi au sijaelewa.
Unaamua tu kuwa Unaamua tu kuwa kivyako. Una vieleni fulani vya juu. Okay, sawa. Hakuna shaka. Safari yako imeenda imeenda imeenda, tuko mwaka 2023.
Yes.
Tayari umeshakuwa na album kama album?
Album ndio nishaikuaga nayo.
Oh yes.
Mwaka 2019.
Okay.
Kama sijakosea.
Ndio.
Yes, niliachaga album ya Umenistylisha.
Oh yes.
Ni kipindi ambacho ndo nilikuwa naanza mziki.
Okay.
Ndio ile yani mpya.
Ndio.
Nikawa natamani ile unajua kuwa na album. Hiyo kipindi hicho nilikuwa sielewi sana soko na nini.
Ndio.
Kwa hiyo ndo first time kuwa na ile album ya Umenistylisha.
Wow.
Yes.
Ilienda sokoni ama ilikaa ndani?
Ilienda sokoni.
Maana kuna waimbaji wana album
Niliuza, nilitoa pisi 100. Niliuza zote.
Amazing. Wow.
Yes.
Yeah, heri nusu shari.
Ni kweli.
Maana si mchezo pisi 100.
Yeah, pisi 100 ilikuwa ya 18 19.
2018. Oh yes, hongera sana katika hilo.
Asante.
Dunia imekuwa digitali sana sasa.
Yeah, sasa hivi imekuwa digitali sana.
Oh yes. Tutoke kule kwenye pisi 100 tuje kwenye ulimwengu wa digitali.
Hapo sasa.
DOREEN TITO ukoje huku? Kazi zako, namna watu wanapokea na vitu kadha wa kadha. Digital.
Okay.
Yes.
Kwenye digital siwezi kupongelea sana kwa sababu na mimi ni mgeni.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema sana kuhusu pale, lakini naona mapokezi sio mabaya kwa huu mwanzo.
Oh, yes.
Mapokezi ni mazuri.
Wow.
Napata feedback nzuri, napata comments nzuri ambazo zinanifanya pia kwa namna moja au nyingine nifikirie namna ya kufanya zaidi kwa huo upande.
Wow, hongera sana.
Asante.
Na hapa hapa kwenye digital.
Yes.
Kumekuwa kuna sintofahamu nyingi hususan kwa ninyi waimbaji. Kuna wengine wanaelewa sana, kuna wengine wanaelewa kidogo, kuna wengine ndo kwanza wanajifunza. Kuna wengine wamepigwa hela mtandaoni, kuna wengine wamepigwa wakajua, wakaibuka. Upo kwenye kundi gani? Umewahi kuibiwa hela mtandaoni kwa nyimbo zako? Umewahi kuwa na elimu ya mtandao ambao sasa hivi tukienda kule Audiomack sijui Boomplay nini nini, DOREEN TITO unaelewa hivi vitu, una upload tu mavitu. Uko wapi?
Yaani sasa hapo bro nimekwambia mimi mgeni.
Hapo wewe mgeni.
Yaani mimi bado mpya kabisa.
Kwa wewe nyimbo zako ziko YouTube tu.
Kwa hapo sielewi. Ziko YouTube pia ziko Audiomack, yani bado ninajifunza.
Ah, okay.
Yaani bado kwa hiyo sijajua kama kuna kuibiwa sijui mtandaoni.
Haujui.
Yaani bado sijajua.
Okay.
Hapa nitafika, moyo wangu umejawa shukurani. Kwani nani angejua magumu nitavuka, moyo wangu umejawa.